Yesu ni Bwana nyakati zote, au sio? Kwa wafungwa wote wa imani, nimekuja kuambia kwamba ni wakati wenyu wa kuwekwa huru. Michael Amani alongside Jala SM Records inatupa mambo safi, au sio? Hii Yesu ni Bwana. Haleluya.
Itakuwa heri nami, itakuwa heri nami, asema Bwana.
Oh, itakuwa, itakuwa
Itakuwa heri nami, itakuwa heri nami, asema Bwana.
nami.
Karibu sana kwa ajili ya ibada yetu ya usiku wa leo, ibada ambayo inaendelea. Tulianza siku ya jana, siri ya maombi, na leo ningependa nikukaribishe katika siri ya maombi ili tukaweze kuendelea kujifundisha kitu kwa ajili ya siri ya maombi. Na usiku wa leo unaenda kwa usiku wa baraka, na Mungu anaenda kukuinua na Mungu anaenda kufanikisha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, nasema ni asante kwa ajili Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, Mungu wetu unayetenda mambo makuu, unayetenda mambo ya ajabu. Ninasema ni asante kwa ajili ya usiku huu. Mungu wa milele, umetuwezesha na umetufanikisha. Angalia, tumetoka asubuhi na tumerudi, na wengine Bwana wako kazini. Ninaombea baraka na amani na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Wafanikishe Baba wa milele jinsi wanavyoendelea mbele kwa ajili ya siri ya maombi, wafanikishe, watende mema. Ni kwa Swahili Jehova, kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Mtazamaji mahali unanitazama, karibu sana tukaweze kuandamana kwa ajili ya siri ya maombi na itakuwa baraka. Kitabu ni Wafilipi 4 mlango ni wa 4 mstari ukiwa ni wa 6, maandiko yanasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba uzuri usiku wa leo, tusijisumbue kwa neno lolote, tusijisumbue kwa kuhangaika na kulia. Maandiko yanasema kwa kusali na kuomba. Tunahitaji tukawe ni watu wa kusali. Tunahitaji watu tuwe ni watu ambao kila mara tunakuwa na hoja. Maandiko yanasema hoja zenu na zijulikane na Mungu. Watu wengi, mtumishi wa Mungu, tunaenda mbele za Mungu pasipokuwa na hoja. Tunaenda mbele za Mungu pasipokuwa na mpangilio. Tunaenda mbele za Mungu pasipo kujua ya kwamba tunaenda mbele ya nani. Na tunapoenda mbele za Mungu hatutajiandaa wengi. Wengine tunaenda mbele za Mungu tukiwa tumepiga mikono kwa mifuko, wengine tunaenda mbele za Mungu tukiwa hata hali ambayo isiyofaa, wengine tunaenda mbele za Mungu tukiwa tumekasirika, tunaenda mbele za Mungu tukiwa tumenungunika. Lakini maandiko yanasema ya kwamba haja zenu na zijulikane na Mungu. Inahitaji usiku wa leo tukawe ni watu ambao tunapoenda mbele za Mungu tukawe ni watu ambao tumepepa hoja. Unaposoma katika kitabu cha Isaiah 43 mstari wa 26 inasema, letoweni hoja zenu zenye nguvu mupate kupewa haki zenu. Kuna watu wanaenda mbele za Mungu lakini hawana hoja, na unapoenda mbele za Mungu pasipokuwa na hoja itasababisha mambo mengi kwa ajili ya maisha yako. Itasababisha kukaa mahali pamoja kwa muda mrefu. Utalia, utaomba, utaona watu wanatoka nyuma wanabarikiwa, watu wanatoka nyuma wanainuliwa, watu wanatoka nyuma wanafanikiwa, wanaenda sehemu mbalimbali, lakini wewe uko mahali pamoja unashindwa. Ni nini shida? Ni kwa sababu unaenda mbele za Mungu lakini hauna hoja. Wengi wanaenda mbele za Mungu lakini hawana maombi. Wengi wanaenda mbele za Mungu wakiwa wamejaa machozi na kunungunika. Lakini usiku wa leo ninakuja kunena na wewe, nenda mbele za Mungu ukiwa uko na hoja nzuri, na Mungu ataweza kukufanikisha, Mungu ataweza kukuonekania, Mungu ataweza kukubariki. Mungu anapenda mtu ambaye anapanga maombi. Leo kuna mtu anaenda mbele za Mungu, anaomba vitu karibu 50 kwa wakati mmoja. Mungu anajiuliza, huyu mtu nitamtendea namna gani? Kuwa na hoja mbele za Mungu na Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu. Watu wengi tumekuwa confused. Tunaingia maombi badala ya kuomba, tunakuwa ni watu wa kulalamika, tunakuwa ni watu wa kunungunika, tunakuwa ni watu wa kulia. Katika jina la Yesu Kristo, tuache kunungunika na kulia, na Mungu atatufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tukaangalie kwa siku ya leo, ningependa tukawe na maandiko machache ili Mungu atatufanikisha. Maombi ni utukufu wa Mungu ili Umjue. Maombi ni utukufu wa Mungu ili ukaweze kuujua. Mtu yeyote anayeomba anatafuta utukufu ili kujua utukufu wa Mungu. Lakini usipoketi katika maombi, hautajua utukufu wa Mungu. Hautajua Mungu wetu anahitaji nini. Hautajua Mungu wetu ananena na wewe kupitia kitu gani. Lakini maombi ni utukufu ambao ni wa Mungu ili tukaweze kumjua, tukaweze kutembea pamoja na yeye. Wakati ambapo umemjua Mungu wetu, hapo ndipo Mungu ataweza kukufanikisha, hapo ndipo Mungu ataweza kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Exodus chapter 33, maandiko yanasema hivi: akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Nakusihi unionyeshe utukufu wako. Nimekuambia katika maombi ndipo utamuilia Mungu wetu, ndipo utamuongelesha Mungu, utamsihi Mungu akuonyeshe utukufu wako, utamsihi Mungu akuonyeshe wema wake, utamsihi Mungu ili Mungu ashuke katika maisha yako, utamsihi Mungu akaweze kuachilia mwangaza. Wakati Mungu anashusha utukufu, anaachilia mwangaza kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu maombi ni utukufu, maombi ni silaha. Unahitaji Baba wa mbinguni akaweze kukuonyesha utukufu wake, ukaweze kutembea katika utukufu. Mtu wa Mungu unayekwepa maombi, unakwepa utukufu wa Mungu, unakwepa kutembea na Mungu, unakwepa kufanikiwa. So that tunataka Mungu akaweze kutufanikisha, Mungu akaweze kutuonekania, Mungu akaweze kutubariki, Mungu akaweze kutuinua, na itakuwa ni furaha na itakuwa ni neema, kwa sababu maombi ni utukufu wa Mungu wetu. Mungu anatamani sisi tukaujue utukufu, Mungu anatamani sisi tukaujue utakazo wake, na ndio that is why maombi, unapoketi katika maombi unamsihi Mungu akuonyeshe utukufu. Watu wengi hawataki utukufu wa Mungu. Wengi leo hii wanatafuta miujiza, wengi wanatafuta ishara, wengi wanatafuta vitu ambavyo vinaonekana. Wanafikiria Mungu amekuwa kama mganga. Wengi wanaenda kwa Mungu kama ambao wanaenda kwa mganga, lakini tunapoenda mbele za Mungu hatuendi kuomba mali na magari. Mali na magari zitakuja baada ya utukufu wa Mungu. Tuutafute utukufu wa Mungu kwanza na haki yake, na hizi vitu zingine zote Mungu atatusitishia katika jina la Yesu Kristo. Na nena na mtu usiku wa leo ambaye amefika mahali amekata tamaa. Leo ninataka nikuambie maombi ni silaha ambayo itakufanya kumkaribia Mungu na kukaribia utukufu wa Mungu. Ningependa tukiwa mahali pale tukaangalia katika kitabu cha Yeremia 29:13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakapo nitafuta katika mioyo yenu yote, mtaniona. Mungu wetu anatamani tukaweze kumtafuta. Mungu anatamani tukaweze kumtafuta ili tukaweze kumuona. Kuna watu wengi hawatafuti Mungu. Ninakusihi mtu wa Mungu mahali ulipo, tukaweze kumtafuta Mungu. Tafuta Mungu ili Mungu akaonekane. Anasema mkinitafuta mtaniona. Leo hii Mungu, si ati Mungu ameshindwa kukuinua, si ati Mungu ameshindwa kukusaidia, lakini Mungu anatafuta sote tu wewe ukaweze kumtafuta yeye. Utakapomtafuta yeye utamuona, utaona utukufu wake, utaona uwepo wake, utaona msaada wake, utaona ushindi wake, na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakuinua, Mungu atakufanikisha, Mungu atatembea na wewe, Mungu atatuonyesha matendo yake makuu, Mungu atakuonyesha ishara, Mungu atakuonyesha ufanisi wake. Watu wa Mungu tutamani ili kutembea na Mungu, ili Mungu akaweze kutufanikisha, ili Mungu tukaweze kumuona. Tamanio langu ni kumuona Bwana, tamanio langu nitembee na Bwana, tamanio langu nikae na Bwana. Na wewe mtumishi wa Mungu mahali unanipata, tamanio lako ni kumtafuta Mungu ili Mungu akaweze kukufanikisha, ili Mungu akaweze kutembea na wewe, ili Mungu akaweze kukubariki, ili Mungu akaweze kukutenda mema, ili Mungu akaweze kukufanikisha kile kitu ambacho tunahitaji. Tunahitaji Mungu katika maishani mwetu. Tutafute ukuu wa Bwana, tutafute utukufu wa Mungu. Leo hii watu wengi wanafukucha kanisani, wanaenda kanisani kwa sababu wanataka miujiza. Miujiza iko ambayo ukitafuta Mungu ataachilia miujiza kwa ajili ya maisha yako, lakini kuna wengi akisikia oh, kuna miujiza mahali fulani, anakimbilia muujiza. Mungu yuko anayeponya. As long as umemtafuta Mungu, Mungu ataonekana na atakutendea katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuangalie kitabu cha mwisho leo, wa Filipi 3 mstari wa 10. Maandiko yanasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa Kwake, ili nimjue yeye katika uwezo wa kufufuka kwake. Lazima ukamtafute Mungu, Mungu ambaye ni mwenye uwezo, alikufa akafufuka. Utamjua kupitia katika mateso yake, utamjua kupitia katika uwezo wake, na katika hiyo uwezo Mungu atakufanikisha. Huenda leo vitu vyako vingi vimekufa, maono yako mingi imekufa, kuna mambo mengi ambayo ulikuwa umepanga yamekufa, lakini usiku wa leo wakati umemjua Mungu, Mungu atafufua vitu vyako vyote, vitafufuliwa. Wewe ambao umekosa kazi, wewe ambao unapitia katika changamoto, wewe ambao unapitia ndoa mateso, wewe ambao unapitia machozi, wewe ambao umekataliwa, mjue Mungu ambao ni wa baba yetu. Na huyu Mungu wakati utamjua, aliyemfufua Yesu Kristo atakufufua na wewe katika jina la Yesu Kristo. Leo ninanena na mtu usiku wa leo, ili Mungu akaweze kuachilia baraka, ili Mungu akaweze kuachilia ushindi, ili Mungu akaweze kuachilia neema, na utafufuliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni Mungu ambaye ni wa rehema, ni Mungu ambaye ni wafadhili, ni Mungu ambaye anatenda, ni Mungu ambaye anataka kukuinua usiku wa leo. Ninatangaza juu ya maisha yako usiku wa leo, ninanena na mtu anayenitazama usiku wa leo, Mungu akufufue leo, Mungu afufue maono yako, Mungu afufue biashara yako, Mungu afufue ndoa yako, Mungu afufue uchumba wako. Chochote ambacho umefanya na kilikuwa kimekufa, mjue Mungu na achilie utukufu ndani yako, mjue Mungu ili Mungu akaweze kuachilia urekesho na utabarikiwa katika jina la Yesu. Ni kwa sababu ni Mungu wa baraka na ni Mungu wa neema. Ningependa nikaweze kuomba pamoja na wewe, na baada ya kuomba na wewe, Mungu atakutenda mema na Mungu atakubariki, kwa sababu maombi kuwa na hoja za kupeleka mbele za Mungu. Na usiku wa leo nataka niombe na mtu ambaye ananitazama. Ninajua uko na hoja, ninajua kuna mambo mengi unayopitia, ninajua kuna masumbufu mengi unapitia. Unasema hii mwaka huu wote umekuwa ni mwaka wa kilio, umekuwa ni mwaka wa hasara. Leo ninatangaza kwa maisha yako, natabiri kwa maisha yako, mwaka huu ufanyike baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mfalme wa ajabu, ninasema ni asante. Asante Baba wa milele, Mungu wa milele, kwa ajili ya mtazamaji mahali ananitazama usiku wa leo. Mungu huenda anapitia katika changamoto leo. Baba, shuka kwake ili akakutana na wewe Mungu, ili akajua utukufu wako, akakutana na wewe, kwa sababu ni Mungu wa utukufu. Wewe ni Mungu wa maombi, Mungu unayependa mtu anayekaa katika nyika. Yesu na milele, kumbuka watoto wako, achilia kibali Jehova. Baba wa milele, ulifufua mwanao Yesu Kristo. Mungu wa milele, kuna mtu leo usiku wa leo, kuna maono yake imekufa, kuna biashara yake imekufa, kuna ndoa yake imekufa. Mungu akujue wewe, Mungu uliye na uwezo wa kufufua. Yesu, fufua biashara yake, fufua ndoa yake, fufua huduma yake. Kuna huduma ya mtu imekufa, kuna huduma ya mtu inahangaika. Yesu, fufua katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, Mungu ni kwa ni Jehova, Baba wa milele Jehova, Baba msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Yesu wabarikiwe, Yesu wabarikiwe. Baba wabariki na ukawainue, watende mema ni kwa ni Jehova. Utukufu ni wako, heshima ni yako, mamlaka ni yako Baba, ni kwa sababu unatenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, na sisi wote tuseme amen. Msikilizaji wangu mahali unanipata, ningependa kukusihi karibu sana, na ningependa ukaweze kushare pamoja na marafiki wengi. Lengo na tamanio langu ni kila mmoja tukaweze kufunguliwa na tukaweze kubarikiwa, na kesho tutaendelea na hiyo siri ya maombi na itakuwa ni baraka, kwa sababu nataka tukimaliza hiyo tutaenda katika kipengele kingine, na nataka Mungu akaweze kubariki. Karibisha mtu, endelea ili sote Mungu akaweze kutubariki. Huduma hii niliyoianzisha ni Mungu aliyeweka huduma ndani yangu, na Mungu aliyeweka huduma, natamani kufikia watu wengi. Huenda support yoyote ya kila aina ambayo tutaweza kusupport huduma hii, namba yetu iko mahali pale, unaweza isupporti huduma yetu. Inaitwa Hope and Restoration Church. Tuko hapa maeneo ya Likoni, Mombasa, na neema ya Mwenyezi Mungu ikae juu yako, ikutende mema. Barikiwa, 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 uwe na usiku wa baraka. Shalom, shalom. May God bless. Amen.
Kwambia kwamba ni wakati wenyu wa kuwekwa huru. Michael Amani alongside Ajala SM Records inatupa mambo safi, au sio? Hii Yesu ni Bwana. Haleluya.
Itakuwa